Rais Jakaya Kikwete jana Oktoba 4 ameanza ziara rasmi ya kiserikali ya siku 3 nchini Kenya kwa mwaliko wa Rais Uhuru Kenyata, ambako miongoni mwa shughuli nyingine atakazofanya atahutubia bunge la Kenya. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Jana Rais Kikwete ameungana na Rais Kenyata wa Kenya kuweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya Taveta Mwatate ambayo ni sehemu ya barabara inayounganisha Tanzania na Kenya ikianzia Arusha Holili Taveta Mwatate. Barabara hii itaunganisha eneo la kaskazini mwa Tanzania na bandari ya Mombasa, Kenya. Rais Kikwete na mwenyeji wake kwa pamoja wameanzisha rasmi ujenzi wa barabara ya Arusha Holili Taveta Mwatate kwa kiwango cha lami kwa kuweka jiwe la msingi wa ujenzi wa kipande cha Taveta Mwatate chenye urefu wa kilomita 98.4 na kilomita nyingine 9 za lami ambazo zitajengwa katika mji wa Taveta.
Kwa sababu barabara hii ukiitazama kwa kwenda Arusha tu hujaitendea haki, kwa sababu ukitoka Arusha unakwenda Singida, kutoka Singida unakwenda Nzega, ukikata kushoto unakwenda zako Rwanda, ukienda moja kwa moja kushoto kwake unakwenda Burundi, kulia kwake unakwenda Uganda. Na maana yake nini sasa kwa Taveta? Uchumi.
Twashukuru ndugu yetu Mheshimiwa Kikwete kwa kazi njema ambaye ameifanyia nchi yetu jirani ya Tanzania. Twashukuru pia uhusiano mwema ambao amesaidia kuweka kati ya nchi zetu za Afrika Mashariki.
Akizungumza katika sherehe hiyo, mwakilishi wa AFDP Gabriel Negatu amesema kuwa barabara hiyo ni sehemu ya mtandao wa barabara za kuunganisha nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Moja ya barabara hizo ya Arusha Namanga Athi River tayari imekamilika na kufunguliwa rasmi na viongozi wa EAC. Rais Kikwete anatarajiwa kuitumia ziara hiyo kuaga wananchi wa Kenya baada ya miaka 10 ya uongozi wake, ambapo pia atawaaga viongozi na wananchi wa Kenya kwenye nafasi yake kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, miongoni mwa shughuli nyingine. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.